Ningependa kuongelea sera ya elimu ya mwaka 2014. Sera yetu, kwanza nipende kuipongeza serikali kwa kuwa na hiyo sera, kwa sababu sera yenyewe ni nyumbufu na kweli uwepo wa sera umeleta uwepo wa mafunzo ya KK kwa walimu nchi nzima. Nchi nzima walimu wetu wamepata mafunzo ya KK katika awamu tofauti tofauti. Mwanzo wamejengewa uwezo wa kujenga stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini baadhi ya walimu pia wamejengewa zile stadi za kukuza uwezo wa kukuza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa maana namna ya kuchopeka zile KK katika ufundishaji na ujifunzaji. Hili ni jambo jema, lakini sera imeainisha kwamba mtoto ni kitovu cha ufundishaji na ujifunzaji. Lakini pamoja na hayo, kutokana na hii sera tumebadilisha jina kutoka ukaguzi wa shule tumekuwa wadhibiti ubora wa shule, ambapo sasa hivi tunapokwenda kwa ajili ya kufanya tathmini ya shule tunashirikisha jamii kwa kiasi kikubwa katika maendeleo na changamoto tunazozikuta shuleni. Kwa hiyo tunashirikisha kwa pamoja na tunafanya majadiliano kwa pamoja. Lengo ni kupata elimu bora na si bora elimu. Lakini tunafahamu uwepo wa sera ni jambo moja, lakini ndani ya uwepo wa sera pia kuna changamoto mbalimbali. Kuna vitu kama maoni ambayo tunatamani tuyachomeke ndani ya sera. Sera ilikuwa ni miaka 10, lakini utekelezaji umebadilika, badala ya ile 10 imeenda imekuwa 11, lakini ni kutokana na changamoto mbalimbali. Lakini kwa maandalizi yalivyo, inawezekana kabisa kwamba miaka 6, miaka 10 ikaja ikawezekana, kwa sababu maandalizi ya ujenzi wa madarasa kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 yamekuwa makubwa kwa nchi nzima. Shule zote za sekondari zimepata madarasa mapya. Lakini maoni yangu kuhusiana na sera moja, nilikuwa nafikiri sisi kama wasimamizi wa elimu, wadhibiti ubora wa shule, tulipaswa mafunzo yote mapya yanayoingia nchini, sisi tuwe wa kwanza kupata mafunzo, tushirikishwe katika mafunzo yale ili tujue nini kinaenda kutekelezwa katika mifumo yetu ya elimu, kwa maana elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka sekondari, kwa sababu mwisho wa siku sisi tutakwenda kufanya tathmini kwenye zile shule. Kwa hiyo vitu vyote vipya vinavyoingia kwenye mfumo wetu wa elimu tunapaswa kuwepo. Kwa tunatamani sera yetu ya elimu itamke wazi wadau wa elimu wanaoingia nchini kwa ajili ya kuboresha elimu yetu au kuweka mambo mazuri ndani ya elimu yetu, basi wadhibiti ubora wa shule basi tupewe kipaumbele katika kupata mafunzo. Lakini kingine ambacho nilikuwa na tamani kutoa maoni kuhusiana na sera yetu ya elimu ni kuhusiana na idara ya udhibiti ubora wa shule. Nilitamani sera ingetamka wazi kwamba idara ya udhibiti ubora wa shule iwe wakala, ili ipewe uwezo wa kujiendesha kama idara, ipewe uwezo wa kufanya tathmini ya kazi zake, ipewe uwezo wa kujiendesha idara ile, kufanya ubunifu, kutengeneza mapato, kuweza kuendesha idara. Hilo lingekuwa jambo jema sana, kama walivyo wenzetu TCU na walivyo NACTE. NACTE wenzetu wamekuwa wakala, kwa hiyo wako independent, wana uwezo wa kupata, kutengeneza mbinu mbalimbali ya kupata mapato, lakini na kuyasimamia yale mapato na kutengeneza mbinu sahihi ya jinsi gani ya kufanyia kazi yale mapato yanayopatikana. Hilo ni kubwa ambalo nilikuwa nalitamani sana ndani ya sera lingetamkwa wazi. Hili lingetusaidia hata sisi katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.